Broad base inasaidia watu, lakini zile vitu ambayo Raila Amolo Odinga alitia mkataba, alitia sahihi katika Memorandum of Understanding MOU, huyo mwanamke sijaisikia akiongelea. Lakini juu wewe hauheshimu raia, huheshimu watu wa hii taifa, mimi nitakuita mwanamke kwa sababu hata ile matakwa ya watu wa Homa Bay haurepresent. Nimeona jana umekuwa pale vile kwa Senate Committee, ulikuwa you are being addressed by the chair, your senator from Homa Bay by the name of Moses Kajwang. I mean TJ Moses Kajwang. And on the right hand, the senior political protagonist that we know but currently at the time, His Excellency the Sixth Edwin Watenya Sifuna. But through the conversation and through the addressing of the issue that are affecting the people of Homa Bay, tumegundua kwamba huyu ndio mwanamke ambaye ni katili mkubwa sana. Wananchi wenzangu, mimi kwa majina naitwa Oluoch Babu, na siku ya leo nataka kuongelea hili swala ambaye linaenea katika hii nchi yetu, taifa letu la Kenya. Iko wale matapeli ambaye wameshachukua hii Kenya kukuwa mahali pao pa biashara. Hawa matapeli ambao anaongelea hii swala la broad base sana sana. Iko mwanamke mjinga sana anatoka Homa Bay. Hii mwanamke anaitwa Gladys Wanga. Huu saa hii ndio mtu wa kwanza analia sana vile hii serikali ya William Samoei Ruto ni serikali ambayo inasaidia watu sana. Huu ndio mwanamke ambaye anasema vile broad base inasaidia watu. Lakini zile vitu ambayo Raila Amolo Odinga alitia mkataba, alitia sahihi katika Memorandum of Understanding MOU, huyo mwanamke sijaisikia akiongelea. Lakini juu wewe hauheshimu raia, huheshimu watu wa hii taifa, mimi nitakuita mwanamke kwa sababu hata ile matakwa ya watu wa Homa Bay haurepresent. Nimeona jana umekuwa pale vile kwa Senate Committee, ulikuwa you are being addressed by the chair, your senator from Homa Bay by the name of Moses Kajwang. I mean TJ Moses Kajwang. And on the right hand, the senior political protagonist that we know but currently at the time, His Excellency the Sixth Edwin Watenya Sifuna. But through the conversation and through the addressing of the issue that are affecting the people of Homa Bay, tumegundua kwamba huyu ndio mwanamke ambaye ni katili mkubwa sana. Huyu ndio mwanamke ambaye ni hyena namba moja. Huyu ndio mwanamke ambaye anakula pesa ya wana Homa Bay. Na yeye analia analinda ground. Sijui ni ground gani analinda. Tumegundua wewe unalinda ground ya wale kina Rex Masai ambao aliuliwa. Unalinda makaburi. Wewe mwanamke, wewe ni mshenzi, na tunataka kusema ya kwamba wewe hata hiyo Homa Bay tunataka tu 11 month ikifika, ikiisha, wewe tafadhali tunaomba uende. Wewe sasa unakuwa unataka kutuongelea sisi kama Wajaluo. Sisi Wajaluo hatuwezi ongelewa na mtu ambaye akili yake si timamu. Enda uongee kule Mathare, usituongelee sisi Wajaluo kwa sababu wewe umechukua Luoland, eti Raila alikuacha wewe kama chairperson ya ODM, hiyo ODM yenyewe umeharibu. Wewe kila Alhamisi unachukua milioni 5 kwa William Samoei Ruto ili uende upange magoons Homa Bay, upange magoons Nairobi na Aladwa, upange magoons Coast ukiwa nao mjinga anaitwa Abdulswamad Sharif afanyi kazi ili wapige watu. Juzi goons wamepiga watu St. Cathedral. Tukidiscuss matters about the budget issues, the budget estimate, because the budget that was disclosed by incompetence John Mbadi, it was a budget that is going to ravage and siphon the resource of this nation. A budget with a wider deficit of 5.5%. It is a budget that is going to retrogress the progression of the nation. A budget that is having 1.1 trillion Kenyan shillings, and the government is purporting through the National Treasury to borrow 985 billion Kenyan shillings locally. Hiyo ni kitu ambaye sisi kama raia wa Kenya hatuwezi kubaliana nayo, kwa sababu tunataka nchi ambaye inakubaliana, ambaye inazingatia katiba yetu ambaye ililetwa. Iko na ile kipengele 204 inaongelea about public participation. So whatever John Mbadi did here at Jeevanjee to come and spread false propaganda and lies was a mediocre issues, was a hypocritic discourse, hypocritic sentiment that is going only to downrocket the progression of this nation. Sasa wewe Wanga, wewe nataka nikuulize, wewe ni mtu ambaye unasema raia wa chini mpaka inuliwe, uko kwa serikali ya Kasongo, mnakula nao pesa raia. Unaweza chukuaje, unajenga choo yenye iko na mlango mbili, tunatumia shilingi 500,000, laki 500. Gladys Wanga, wewe ni mwanamke ambaye tumegundua wewe na ule mshenzi ambaye amelala pale Mathare mental check up mwenye akili yake si timamu, hakuna tofauti. Hata even a person whose cerebral capacity doesn't function well can cater for the grievances of the people. A person who is academic literate or temporarily insane can know that the grievances of the people must be the key priority. But simply because you have superimposed yourself with the shenanigans from the State House and the glimpse of the unfolding saga from this government, Gladys Wanga ni one term. Na hata ukigundua ukijaribu kuongoja eti William Samoei Ruto atakuwa rais, eti akupange mahali, wewe utakuwa gateman wake kule Sugoi, kwa sababu hao wanawake ambaye wanaleta ushenzi hatutaki kukubaliana nayo. Eti wewe saa hii pia uko na nguvu, unaenda kupiga Orengo pale.
Unaenda kupiga Orengo pale Luo Nyanza. Na nataka kuambia kitu ya kwanza. Hata watu wa media nataka mshike hii. Huyu mtu ambaye anaitwa Orengo, James Aggrey Bob Orengo, siasa yake alianza wakati watu wanapigania katiba la taifa hili la Kenya. Wakati huo Gladys Wanga bado alikuwa ananyonya matiti ya mama yake. Kitu ya pili, wakati Orengo was advocating for the repealing of the section 2A of the constitution to make this nation to be a multi-party state in the year 1991 during the MOU government, MO1 government Moi, Gladys Wanga na John Mbadi walikuwa wanatambaa na magoti. Wakati Orengo ameshikwa 7 times, John Mbadi alikuwa anachoma makaa. Hajui mambo ya siasa. Huyo Orengo ambaye mnapigania saa hii, Orengo was the first person to advocate for the repealing, making this nation to be a multi-party state from the amendment of section 2A from the deja that was appealed by Moi, by President Moi in the year 1982, making this nation to be a deja one party state. Orengo ndiye alipigania hiyo kitu. Saa hii hata kuna viongozi ambaye nikiangalia mnalinganisha na Orengo, naona ni matakataka ambayo hatawezi fikia mimi. Mtu kama John Mbadi hawezi fikia hata mimi Oluoch Babu. Wakati Orengo alikuwa anashikwa, John Mbadi alikuwa anasoma hapa UoN, mahali ambayo sasa mimi niko. John Mbadi, wewe umejoin politics in the year 2008, umekuwa nominated firstly in the 10th parliament pale Suba. By that time Orengo ashakuwa paka Minister of Lands. Anajua vile Kenya inaendeshwa. Sasa wewe John Mbadi na huu mshenzi anaitwa Gladys Wanga, mnatoa wapi nguvu ambayo mnakuja kujilinganisha na Orengo? Eti John Mbadi saa hii anaweza allocate pesa iende kwa security sector ili wakuje walipe nayo magoons wapige Orengo akienda Suba. Bwana, I want to tell you, we are tired. We are totally tired to be handled by these mediocres. And your time is coming into a revelation juncture whereby tunataka ku make sure tukisha form government, hawa magoons Gladys Wanga, John Mbadi, hawa watu mpaka tuwapeleke mahali tuonyeshe adabu kidogo. Unajua Wanga wewe hujaonyeshwa adabu. Wewe umezoea kuhang sana kwa koti ya Raila, umehang kwa koti ya Raila mpaka unagundua Kenya wewe unaweza control. Na hiyo pesa mbona kula ya watu wa Homa Bay. Mimi nitakwambia Oyugi Magwanga akishachukua Homa Bay, Oyugi na kitu ya kwanza ambayo utanisaidia nayo. Kuanzia leo mimi sitakunywa chai. Sikunywi chai, mimi nakunywanga chai lakini kuanzia leo nimeacha chai, sitawahi kunywa. Mpaka siku ambayo Oyugi Magwanga akichukua governor Homa Bay. Kitu ya kwanza, chukua Gladys Wanga alafu uitie tumtembelee kidogo. Tukishamtembelea, weka Gladys Wanga kamiti. Ukishaweka yeye kamiti, ndugu yangu Magwanga, mimi nitakunywa chai. Kwa sababu hawa watu wameharibu Luo Nyanza. Luo Nyanza Gladys Wanga ameharibu kabisa. Eti unapata mtu ana allocate over 500 billion kwa security sector. Ndio Raymond Omolo apate pesa kwa sababu yeye anakuanga PS wa insecurity. Apate pesa ya kulipa magoons wakuja pige nayo watu kwa hii Kenya. Badala kusaidia wananchi, wananchi wanalia. The rate of unemployment currently is at 4.8%, it is at 5.5%. Ni kitu ambaye raia wanalia sana. Na ni suluhisho gani ambayo tunaweza zingatia ili tumalize hii 5.8% rate of youth unemployment is to allocate more allocation into the manufacturing sector through State Department of Industry and Economic Zone Development, ili maraia ambayo wanalia, wale mayouth ambaye hawana kazi wapate youth, and it's going to increase the manufacturing cost. It's going to increase the cost of production, and the cost of production is going to increase the expansion of farm is going to be expanded, and if the farm has got to be expanded, it's going to lead to whatever we know as the higher output per capita. Sasa hiyo ndo kitu ambayo tunasema huyu mshenzi kwa jina ya Gladys Wanga, wewe Homa Bay, wewe ni one term. Na Kasongo akishaenda nyumbani, tuta make sure wewe tumekuweka jela na tumekutembelea vile watu walitembelewa wale wezi. Unaona vile Waititu walitembelewa, hivyo ndo tutafanya wewe tumekutembelea, kwa sababu we cannot be ruled by musketeers in this nation, the stereotype demagogues, the intellectual incompetence figures that are trying to blackmail or to coerce this nation toward a systematic collapse. That kind of comicality is coming to an end on 10th of August in the year 2027, and we are going to make sure that all these kind of demagogues and intellectual incompetence figures tumewapeleka kamiti. Hiyo choo ambayo umejenga na shilingi milioni inaitwaje 500K. Hiyo choo utaenda wewe na bwana yako Magwanga, juu watu ambaye hawana akili ndio wanajenganga choo ambao wanaenda kutumia. Mwende mtumie choo na nyinyi mtagoja 2027 tuta make sure tumewapeleka nyumbani. Asanteni sana.